Kweli usemayo, bila nguvu za giza hamwezi. Maana yake kuna mganga ameshaingia kati, na huyu mganga tukifanya mchezo inaweza ikawa hatari mpaka kwetu.
Mimi nafikiri kwamba time is makangability, na kama time is makangability, inapaswa tuweze kwenda na muda, kama ng'ombe anavyokwenda na muda anajisaidia huku anatembea. Nafikiri tunakusikiliza wewe tu bosi kwenye hili. Kifuatacho ni NITV baada ya michezo.
Sawa, mimi naona hii kazi tuanze kesho.
Maembe kudondokea. Yamekudondokea mzee Mageto. Yule binti yako aliokota mdoli, na huo mdoli ndio umeleta matatizo nyumbani kwako.
He, huyu mdoli nani kamtupa?
Acha bwana, naye mdoli wa nini saa hizi?
Alafu mzuri alivyo kama mtoto.
Mdoli wenyewe unatisha huo.
Na wewe unatisha nini huo? Wakati mdoli mzuri umekaa kama mtoto, nitamshonea kinguo. He, huyu hata simuachi.
Hela utaenda kumchukua binti yako na kumleta hapa. Nitamtibia ndani ya siku 14.
Karibu.
Ah, shakaribia mchumba wangu huyo wa kipenzi. Yaani mimi nyumbani kwenu unanishindaga hii. Amwekeni kile kifilimbi kile pio kibonyeza kile gonga gonga tan tan tan. Inanichanganyaga.
Haya, twende ndani karibu.
Hebu acha mambo yako bana, hebu rudi hapa na hapa bana. Haya ndani naenda kufanya nini mimi? Eh? Humu naenda kufanya nini mimi? Jamani, mimi nimeoa. Nimekutolea barua. Sijakupa hata kile cha uchumba, hata shangazi ile mkaja shangazi sijatoa. Haya mimi naingeje ndani mwa nikija kuuliza maswali najibu nini?
Kwa hiyo wote wanaoingia humu ndani wametoa barua.
Hapa hapa. Mimi swali liloleta ni ile lile nilokuambia katika simu. Sawa, nimemwona baba yako, sijui na nani yule ndo mganga, wanaongozana na safari inaendelea. Imenitia mashaka kwanza. Umeona? Lakini kibinadamu nikaona si vyema. Kwa nini wewe umekuja nyumbani? Eh? Na bado unanipigia simu kwamba hali ya mgonjwa, hali ya mgonjwa. Nikasema hapana.
Yaani ulivyomuona baba na mganga huko wametokea hapa nyumbani. Na mganga aliletwa na mjomba kwa nia ya kuja kumtibia dada. Na ugonjwa aliokuwa nao dada ni mkubwa sana. Kwa hiyo mganga amesema kuwa anataka aende kwanza Kilingeni akajipange ili arudi tena kufanya kazi iliyo kubwa.
Mimi nashukuru sana kwa kuliona hilo, na hayo mauzauza ni kweli pale sana tunayaona na yanatusumbua mpaka sisi wengine tunavurugikiwa na hatujui hata nini la kufanya. Lakini hili la pili bado kidogo linanipa ugumu, kwa sababu yule mtu kumtoa kule kumleta mpaka hapa sidhani kama itawezekana. Pale alipo kila siku anakaa tumemfunga kamba.
Na ninavyokuambia dada ni mgonjwa na hatumsingizii. Wewe mwenyewe utamuona, twende ndani ukamuone.
Nikasema hapana. Nije mwenyewe kuja kujionea hali ya hapa ndani. Lakini nimekuja hapa kama Ikulu. Hamna kelele, hali ni shwari, upepo unapepea, upepo wa bahari. Ningekuja hapa ningesikia kizaazaa labda. Umetulia. Hayo mgonjwa yuko wapi? Mnasema nyinyi mgonjwa. Hamna wazulia watu nyinyi mabalaa nyinyi.
Nadhani ile hali wewe mwenyewe umeiona. Tunambeba beba vipi kumtoa kule kumleta mpaka hapa?
Haina shida, hata kuja tu. Mimi nitakupa dawa. Hiyo dawa utaenda kumtilia kwenye maji ya kuoga. Ataoga asubuhi na kisha wewe jini tutamtuliza. Atafika hapa vizuri kabisa.
Sawa.
Wewe unashangaa nini?
Nini sasa? Unakimbia nini sasa? Ah, Shem. Shem lake. Si unamuona nini? Unaona mwenye kapendeza na kijola chake na kofia kama nda kilioni ule pale ule safi kabisa na ng'ang'aa. Alafu unasema mtu mgonjwa. Alafu nyie Shem. Umeona anaondoka mwenyewe. Yule hapendi mimi kuja hapa kwa sababu dadako ananipenda mimi, lakini ananipenda mimi nikuoe wewe. Na mimi kuja hapa sio kama wanapenda, watafanyeje? Umeona? Lakini hata sio kitu kizuri. Hii ni mila inakataa. Mila ya Kiafrika iko hivyo. Sawa? Msizushie watu nyinyi bana.
Yaani wewe umjui huyu dada na ndio maana unaongea hivyo. Huyu dada, yani tushukuru Mungu kabisa hapa leo kaja upepo wake hujamkalia sawa. Akiamwaga kuamsha varangati lake hapa ndani, hamna hata anayeweza kumzuia. Hata wewe mwenyewe unaongea lakini angeliamsha hapa, wewe mwenyewe ungekimbia, afu ungeniachia balaa mimi.
Mambo. Mambo sasa. Wewe joga wewe. Angetimua vitu juu kwa juu hapa. Hata mambo yake kwa hadharani. Acha bwana. Bana baadaye bana kipenzi changu eh. Tulieni, acheni mapepe.
Kidogodogo mambo cha Kimasai cha Kisukuma kikipewa ng'ombe karibia 100 200, ana uwezo wa kurudisha wote salama zizini, sawa sawa. Lakini kidogodogo mambo cha Kisalamu, umgee mbuzi wawili, umwambie kachunge kuanzia asubuhi mpaka jioni, ni sasa umempa mzigo mkubwa sana. Mzigo tuliopewa ni mkubwa, na inapaswa tuweze kuifanya hii kazi katika hali ya nguvu, hali ambayo hata mwenyewe bosi iweze kumshangaza, sawa sawa, na naamini tunaweza kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo inapaswa tuweze kuongozana mpaka katika ile nyumba, kisha tuweze kumchukua mdoli tufutike. Mjomba,
Binafsi nimekusikiliza kwa makini kabisa na nimekuelewa, lakini kwenda kuangalia mazingira ya ile nyumba ili utupe wepesi sisi wakuja, hata tukienda kwa pamoja tunajua tunaanzia wapi. Unaonaje hiyo?
Ni sahihi anachokizungumza Kichenchede. Japokuwa tuna nguvu kubwa, ila ungeenda kwanza wewe kwenye ile nyumba ukaiangalia vizuri, kisha ukatufata tukaenda wote.
sawa, nimewaelewa, kwa sababu mpaka mkikisikia kipenga nimekubali kufika kwenye hiyo nyumba, na nikitoka nitawapa marejesho kwamba kuna nini na nini tufanye ili tuingie kwa wakati wa pili, sawa sawa.
Mimi nimechoka bwana. Tena nimechoka kila siku. Wewe unaongea gani? Mimi nimechoka, tena nimechoka kabisa. Hivi mimi mwanamke wa aina gani? Eh? Yaani message wewe, sijui mara hivi wewe, alafu unajifanyia dalali. Una udalali gani?
Hii ndio tabia nisiyoitaka. Hizi ndio tabia za kishenzi. Tunaongea mimi na wewe ndani, kisha kufanya utoke kwenye uongelee huko hadharani. Kitu gani? Unataka kuwapa faida watoto?
Ah, watoto eh? Kwa kuna mtoto ambaye asijue shida tatizo lako na shida yako wewe. Hivi mwanaume gani wewe malaya? Mwanamke mwanaume mkosefu wa adabu. Unajua kama ustaarabu adabu? Ustaarabu usipoanzia utotoni utakushinda ukubwani. Eh! We baba,
Hii ni simu. Na kawaida ya simu ni mawasiliano na unaongea na kila mtu. Kwa hiyo mimi siongee na simu kisa mwanamke wako. Na wakati huu nakwambia kila siku ni dalali. Usimjue wewe dalali mimi.
Sasa nisikize nikwambie. Nataka talaka yangu. Tena nimekuchoka, sitaki kukuona tena, sikupendi mpaka Mungu anajua. Itizame.
Peke yangu mimi hapa sikai, si niko na wanangu. Wewe si unaweza mama ndime. Umewapata wapi hao watoto? Kama sio kwangu mimi Mageta. Jiangalie wewe, acha jeuri.
Sasa nakwambia vipi? Kaa na simu yako, kaa na mwanamke yako.
Wengine bwana. Sasa unanitisha nini? Unanitisha nini? Unanitisha talaka, unanitisha kuondoka, unanitisha nini? Nenda.
Oji, tujitahidi kuchimba dawa za kutosha, kwa sababu kesho kutakuwa na kazi kubwa sana inabidi tuifanye. Ndio maana nikwambia kwamba tuje tuchimbe huku dawa za kienyeji, sikutaka kwenda kuchukua dawa za dukani. Nilikuwa nataka dawa halisi. Na tungeshamaliza hapo kuchimba hiyo dawa, kuna mti huko pale bidi tukatoe magome yake.
Sawa sawa. Haina shida.
Shangazi, baba ametoka na mganga kuelekea kilingeni kwake.
Ina maana bado mganga ana matumaini ya kumtibia? Haogopi kilichomkuta?
Nadhani kipo alichokiona na ndio maana ametamani bado kuendelea kufanya hii kazi.
Nachoona ipo sahihi kabisa. Maana ujasiri bila dhamira sawa sawa na mnyama pori. Apewe nafasi nyingine tu.
Ni kweli. Ila muda sio mrefu nilimwona dada Ndime ametoka nje na sijui amepitia wapi.
Inawezekana baba yako atakuwa ameacha mlango wazi. Kikubwa tuwe makini. Hofu niliyonayo ni kubwa zaidi.
Ikizunguka dunia yanabadilika masaa,